Tazungumza mambo machache kwa sababu leo ni siku ya mwisho, huwa tunaita siku ya kutumwa, to be sent, kutumwa. Yaani kutumwa kufanya nini? Kutumwa kwenda kuiishi Injili. Kuishi nini? Injili. Na tunatumwa kwenye maeneo makubwa matatu, ila leo nitaongelea moja zaidi, lakini kwenye maeneo makubwa matatu. Leo ni siku ya kutumwa. Kama unaandika somo basi ni kutumwa. Maana yake tunatumwa ulimwenguni sasa. Tunarudi majumbani sasa. Yale tuliojifunza kongamano la kukaa, kusikiliza, kucheza, sasa hivi sasa tunahamia mtaani kwenye kongamano la kuyaishi. Wale wanaoenda kukukanyaga kidogo ulikuwa unawatandika makofi, sasa hivi utaweza kuwavumilia. Ukiona umewavumilia wale uliokuwa huwezi kuwavumilia, ujue kongamano limefanikiwa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na ukirudi kule wale watu ulikuwa huwezi kuwavumilia na unaendelea kutokuwavumilia, ujue wewe ndiye uliyefeli kwenye kongamano, ila kongamano kwetu sisi wengine linaendelea kufanikiwa. Wangapi wanataka kongamano liendelee kufanikiwa mtaani? Aha. Mwambie jirani yako ukayaishi mafundisho sasa. Eneo la kwanza, kuamini. Andika hapo kuamini. Yaani kuendelea sasa kuishi imani. Kuamini. Huku kuamini uliko kuonyesha kwa kuacha shughuli zako zote ukaja hapa, tunatakiwa kukaonekane kwenye matendo. Yakobo anasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Mtaenda msome kule kwa Yakobo sura ya 2, sura ya 3, yanazungumzwa kwa wingi sana hayo mambo. Ake imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Ulifanya vizuri ukaja, lakini sasa huku kuja hakuna maana yoyote kama wewe wa kwenye kongamano ni mwingine na wa mtaani ni mwingine, basi kongamano halina maana yoyote kwako. Kwa hiyo tunaomba kitu cha kwanza, tunatumwa kwenda kuishi imani kwa uaminifu, na nikizingatia maneno ya mwenyekiti wa parokia jinsi alivyosema, tusiende huko kutangatanga. Sio kila aniitaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa nini jamani? Wa Mungu. Sio manabii wote ni manabii wa kweli. Hebu tukaishi imani ili kuweza kuchuja sasa, kujua kipi. Unajua, usiposimama imara katika imani yako ya kweli, hautajua nabii wa kweli na nabii wa uongo. Kwa kila upepo utakuwa na kuchukua, kama tulivyoona juzi kwenye ile Waefeso sura ya 4, ukisoma ile aya ya 11 mpaka ya 14. Kwa utaona kila upepo, udanganyifu na nini. Usipoishi imani utakuwa unachukuliwa na kila aina ya upepo. Alafu kitu kingine ambacho nataka niwaombe baba zangu na mama zangu, kaka na dada, taifa la Mungu wote mlioko hapa, nataka niwaambie kabisa, katika maisha yako usitoe kipaumbele kwenye muujiza. Muujiza huwa hautafutwi, muujiza unakujaga wenyewe. Na wala sijawahi kusikia mtu anatafuta muujiza. Mtu ambaye ana imani halisi huwa hatafuti muujiza, huwa anatafuta baraka na neema ya Mungu. Yaani muujiza ni zawadi ya mshangao, ya kushtukiza, ile mnapenda kutumia Kiingereza surprise. Yaani wakati wewe unaenda unakuwa hujui kama hicho kitu utakipata, alafu unakipata. Kinakuwa ni kitu kizuri, hakikuwa kwenye mipango yako, hakikuwa kwenye matarajio yako, alafu baadaye unashangaa Mungu anakushangaza. Amina jamani.
Amina.
Yaani wewe usitoke kanisani, usitoke nyumbani unaenda kanisani, au usitoke nyumbani unakuja kwenye mkutano kuja kupata muujiza. Wewe njoo na haja ya moyo wako, alafu Mungu mwenyewe ndo anajua inahitaji muujiza ama inahitaji uponyaji wa kawaida. Sasa kuna watu wengi kinachowatesa mpaka wanatumbukia kwenye manabii wa uongo ni kwa sababu wanaenda kutafuta nini jamani? Miujiza. Miujiza haitafutwagi. Unachotakiwa kuja, kama unakuja kanisani, unakuja kwenye mikutano kama hii, wewe njoo na haja ya moyo wako. Mungu, nina mahitaji 1, 2, 3. Mungu, nahitaji kutubu. Wewe toa kipaumbele kwenye toba, toa kipaumbele kwenye kutafuta uso wa Mungu, alafu Mungu ndo anajua wewe unahitaji nini. Amina jamani.
Amina.
Anakupatia tu kwenye mazingira ambayo hata wewe mwenyewe utajua. Kwa hiyo tusibabaike, tukasimame imara, tuishi imani. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo Mungu anatuita na kuhakikisha tunapotumwa kwenda huko, tunatumwa kwenda kuwa watakatifu. Kwenda kuwa nini jamani? Watakatifu. Na huwa napenda kuambia watu, neno utakatifu lisikuogopeshe. Neno utakatifu haimaanishi wewe hutakosea.
Kukosea ni jambo la kawaida kwa mwanadamu. Kwa kukosea kusikushtue, isipokuwa uweke bidii. Hebu sema bidii.
Bidii.
Sasa njia rahisi itakayokufanya usiogope neno utakatifu nini? Ni utakatifu ni ile bidii ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema wale wenye juhudi katika kutenda mema. Kwa kumbe utakatifu ni ile nia njema na jitihada unayoiweka kwenye kumtafuta Mungu. Sasa kwenye nia njema na kwenye jitihada ya kumtafuta Mungu, umo katikati unapata ajali, unastukia umemtandika mumeo ngumi. Hiyo ni bahati mbaya, kwa sababu haikuwa kwenye mpango kazi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mpango kazi ilikuwa ni kuishi utakatifu, lakini mtu amejichanganya, amegusa ubinadamu wako uliokuwa umesinzia, umemtandika ngumi. Sasa ukimaliza kutandika ngumi, utakatifu sasa unakutaka kupatana. Hebu sema kupatana.
Kupatana.
Sasa ile jitihada ya kupatana ndio utakatifu wenyewe. Ila ukitandika ngumi tu ukaenda, ujue umeisha. Wewe sio mtakatifu, wewe ni mgomvi na ni mkorofi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sisi Wakatoliki kwenye mazingira kama hayo, unazungumza na huyo mtu, alafu mnaenda kwenye sakramenti ya upatanisho, unapatana na Mungu, unafanya malipizi, maisha yanaendelea.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu maisha ni milima na nini jamani?
Amina. Na mabonde.
Na mabonde. Kuna tambarare utakutana nayo, kuna mteremko, kuna mpando, vitu vya namna hiyo, maisha yanaendelea. Biblia inasema Kristo, ule wokovu uliofunuliwa pale msalabani ulikuwa ni kwa ajili ya Kristo kwanza, kwa ajili ya watu wote, na kuwafanya watu wapate juhudi ya yani Kristo awasafishe wale watu wawe milki yake mwenyewe. Lakini watu wanaosafishwa na kufanywa kuwa milki ya Kristo ni wale tu wenye juhudi ya kutenda mema. Wasomee barua ya Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 aya ya 11 hadi ile ya 13, 14 soma. Tito, Paulo mtume kwa Tito sura ya 2 aya ya 11 mpaka 14. Tusaidie kusoma hapo haraka haraka. Anasemaje?
Maana neema ya Mungu
Iwaokoayo wanadamu wote.
imefunuliwa.
Anza upya sasa.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya
Imefunuliwa. Hiyo neema umeipokea kwa siku 10 kwenye viwanja hivi vya amani. Neema hiyo inatufundisha kukataa ubaya, alafu
na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha na
tamaa za dunia kwa kiasi na haki, taua wa sasa. Ndio Mungu mkuu na Mwokozi wetu kwa ajili yetu na maasi yote. Kujisafishia. Yaani hicho kifungu mzee, hata ukikosea nukta najua.
asante,
Nasema kujisafishia. Rudia.
na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe,
Na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe. Watu gani hao wanaosafishwa?
wale walio na juhudi katika matendo mema.
Wale walio na juhudi katika matendo mema. Sasa leo unatumwa kwenda kufanya juhudi. Hebu sema juhudi.
Juhudi, juhudi,
Sema juhudi. Maana ambaye alikuwa haendi jumuiya aanze kwenda, ambaye alikuwa haendi fellowship aanze kwenda, ambaye alikuwa haendi kanisani aanze kwenda, ambaye alikuwa hatoi sadaka aanze kutoa, ambaye alikuwa hasalimii watu aanze kusalimia watu, ambaye alikuwa hataki kupatana na watu aanze kuomba appointment za kukaa na kutengeneza na watu. Juhudi, na hao ndio watakatifu. Paulo anawaandikia tena Wathesalonike wa kwanza kwenye sura ya 4, wasomee. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Naomba nisomee aya ya 7 na ya 8. Tunatumwa kwenda kuishi utakatifu. Anasemaje?
Maana Mungu hakutuitia uchafu,
Hakutuitia uchafu.
bali tuwe katika utakaso.
Hebu mkutano mzima sema utakaso.
utakaso.
Neno utakaso maana yake sanctification, maana yake kusafishwa, to be cleansed, kusafishwa, maana yake kuwa watakatifu. Alafu
Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu,
Anayekataa amkatai Ladislaus anayemhubiria sasa hivi, bali Mungu.
bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, jana tumefanya maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanaamini wamejazwa Roho Mtakatifu? Sasa ukikataa kumtumia Roho Mtakatifu kusafishwa na kutakaswa, unakuwa hujakataa wahubiri wala waandaji wa mkutano wala paroko na timu yake walioruhusu mkutano huu, unakuwa umemkataa Mungu aliyekupa Roho Mtakatifu. Alafu
Katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie.
basi wameshaelewa, ishia hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Muulize jirani yako, wewe hujui umuhimu wa kupendana? Muulize tu, hujui umuhimu wa kupendana.
Kupendana.
Sasa kinachojifanya unajikausha, unapotezea, unajifanya ufahamu. Wewe ufahamu umuhimu wa upendo. Paulo akasema hii mambo hatupotezi muda, hao wanafahamu. Na lazima hiyo akili yako itumike kufanya kazi na moyo wako vitumike kufanya kazi, kuwapenda watu wengine. Amina jamani.
Amina.
Amina.
Kuna mtu mmoja akaandika, kichwa kisichokuwa na akili ni mzigo kwenye mwili.
Kweli.
Muulize jirani yako, una kichwa chenye akili au una mzigo kichwa, una mzigo mwilini?
Kichwa chenye akili au mzigo kwenye mwili?
Haka kama una akili, yani kama huna akili kichwa sasa ni cha nini?
Mzigo.
Umebeba tu mzigo. Yani muulize jirani yako, kichwa chako kina akili kweli? Muulize tu, kina akili. Wangapi wanasema vichwa vyao vina akili? Sasa kinachokufanya usipende mwenzako ni nini? Kwa hiyo usipopenda mwenzako maana yake kichwa hakina nini sasa?
Hakina akili.
Hakina akili.
Badala ya kubeba kichwa umebeba nini sasa?
Mzigo.
Sasa hatutaki watu wabebe mzigo, wabebe kichwa chenye akili.
Amina.
Nyosha mkono wa kulia juu, kwa sababu akili ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Sema, Roho Mtakatifu, umenipa akili
Roho Mtakatifu, umenipa akili
Umenipa akili niwapende wengine,
niwapende wengine, nikupende wewe
niwapende wengine,
nikupende wewe
na nilipende
nikupende wewe
na
kanisa.
na nilipende
Roho Mtakatifu,
nilipende kanisa. Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu.
sitaki tena kubeba mzigo
Sitaki tena kubeba
sitaki tena kubeba mzigo kwenye mwili
kwenye mwili wangu.
kwenye mwili wangu.
wangu.
Ninaomba akili,
Naomba akili,
Ninaomba akili,
ninaomba akili,
naomba akili,
ninaomba akili, ninaomba
naomba akili.
naomba akili.
akili.
Asante Yesu,
Asante Yesu,
Asante Yesu.
sifa kwako Yesu.
sifa kwako Yesu.
Amina.
Amina, amina,
Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Kwa Paulo akasema kwa mambo ya upendo sitaki nikuandikie. Maana yake nini? Ana assume una akili. Sasa wewe jivue ufahamu uone mzigo unavyokuwa mkubwa kwenye mwili. Ndio wale wengine unasikia wanaambia magoti yanauma, kumbe ni kichwa tu, hakina akili, kimegeuka kwa kifurushi cha mahindi kilo 100. Haleluya.
amina, amina,
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa tunatumwa kuwa watakatifu. Eneo la pili. Eneo la tatu, nimesema nitasema mambo matatu ambayo tunatumwa, na hili la tatu ndo nitalisemea kwa kirefu. Eneo la tatu ambalo tunatumwa sasa baada ya hapa ni utume, umisioni. Somo letu leo ni la kutumwa, utume. Nikisema utume, labda Wakristo ambao sio Wakatoliki wanaweza wasilielewe neno hili. Utume ni kwa lugha rahisi ambayo inaweza ikawa inaeleweka kwenye madhehebu mengine, ni ile kumtumikia Mungu. Mission to serve, kumtumikia Mungu, kuishi imani kwa matendo, ile hatua ya kwanza. Ya pili utakatifu, usafi wa moyo. Alafu ya tatu sasa, yale unayoyaishi inabidi yapelekwe kwa wengine. Kazi ya utume ni kupeleka ule upendo ambao nimeuonja na wapelekea wengine. Ndio maana ya utume. Hawa wanakwaya wanaovaa uniform namna hii, wanaruka pale, wanatuongoza kuimba. Hawa waimbaji, wapiga vyombo, wapiga magitaa, wapiga keyboard na nini, yale walioyaonja wao yasingekuwa na maana kama wangebaki vyumbani mwao wanasifu, wanajipigia vinanda, lakini kupitia karama ambayo Mungu amewapa wameileta na kwetu. Jina la Bwana libarikiwe.
amina.
Amina.
Maana yake wanafanya utume. Mimi hapa na mwenzangu Kiwele, Mungu ambariki sana kwa ushirikiano wake, tumekuwa tunakuja hapa sio kwa sababu, isingekuwa na maana kama tungebaki tumejifungia kwenye majumba yetu, kama tusingekuja kukushirikisha. Tunapoondoka kwenye majumba yetu, kwenye shughuli zetu, haimaanishi hatuna mambo ya kufanya. Tunayo mambo kweli mengi ya kufanya. Hivi mtu mwenye vipaji vya akili na hekima kama mimi nakosa vitu vya kufanya kweli?
Hapana,
Wewe unaponiona hivi unaona mimi sina vitu vya kufanya?
unavyo.
Haleluya kwa Yesu Kristo. Yaani ukishindwa kufanya vitu vizuri, si utende hata dhambi. Ina maana mimi nashindwa kutenda hata dhambi? Sinaweza.
Sasa mbona nimeacha dhambi nikaja kwako? Simpigie Mungu makofi kwa ajili ya hiyo. Hakuna mtu asiyekuwa na kitu cha kufanya. Kwa sababu ukishindwa kufanya kitu kizuri unafanya kibaya. Lakini hakuna mtu yuko aibu. Ila sisi tumechagua kumtumikia Bwana. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Hayo mengine tumesema hebu yakae pembeni hapo. Kama ni dhambi tumefanya tukachoka tukastaafu. Tukasema wacha tufanye hizi za bahati mbaya zinazotukuta njiani wakati tunafanya jitihada ya mambo mema. Lakini hizi nyingine hizi za ovyo ovyo achana nazo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Kama ni biashara zipo nyingi za kufanya. Mimi nimehamia Dodoma pale, nimeenda na akili ya Dar es Salaam, Dar es Salaam tu. Watu wengi tu wananipa maeneo niwasaidie kuuza hata viwanja. Hata udalali unishinde wa kuuza viwanja.
Takuwa kichwa mzigo.
Si ndio hapo sasa? Nishauza na viwanja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Na wewe ukija Dodoma kichwa kichwa unatapeliwa. Inabidi uonane na watu kama sisi wenye hofu ya Mungu na akili, ambao tuna vichwa ambavyo vina akili. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uzaliwe Dar es Salaam, kulia Dar es Salaam, alafu ukose akili. Kwa sababu ukikosa za Dar es Salaam unapata za Kristo. Na wewe unatakiwa utoke nyumbani kwako, kile unachokiamini kiende kwa wengine. Sasa unajua sisi Wakatoliki tuna tabia moja kwa sababu ya malezi yetu, majiundo yetu, our formation, namna tulivyoundwa, tulivyotengenezwa, tulivyoandaliwa kwenye mfumo wetu wa kanisa. Mfumo wetu wa kanisa unaonekana anayetumika ni padre, katekista na sister. Nyinyi wengine tutaona baadaye. Huo ndio mfumo wa zamani ambao kanisa linajaribu kubadilisha mpaka mimi leo napata nafasi. Kanisa linajibadilisha taratibu mpaka unaona sisi padre anasinzia kule, anajua kuna mlei anahubiri na hana wasiwasi. Ujue tumetoka mbali. Mwambie jirani yako tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
Na kama tumetoka mbali bado tuna safari, hatujafika hata robo, tunaenda mbali sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa kuna wale wa Katoliki sasa wanaoishi mambo ya zamani ambao kanisa limeshatoka, anambia sisi kwetu anayehubiri ni padri peke yake. Sisi kwetu tunatakiwa uende jumuiya utoe michango, kijitahidi ushiriki kwaya. Mambo ya kuhubiri sio ya kwetu. Mwambie jirani yako ni ya kwetu.
Ni ya kwetu.
Mwambie kabisa, mwambie ni ya kwetu.
Ni ya kwetu.
Na mratibu kwa kweli, kama ni mwakani au lini, muondoke kwenye viwanja vya Amani. Tafuteni mahala fulani ambapo ni katikati. Bwaga mkutano pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunataka kuanza kutoka nje sasa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua kanisa Katoliki kwa muda mrefu tumejifungia ndani. Tunakula neno la Mungu, tunakula katekesi, tunakula sakramenti, lakini hatuendi huko. Tukienda tunapeleka shule, tunapeleka benki, utasikia tumefungua mradi. Unaweza ukakuta tuna hata mashamba ya miti, lakini hatuweki mkutano. Kuna kitu kinaitwa proclamation. Hebu sema proclamation. Siniwaambia mwe mnakuja hapa mnajifunza tuition au mmesahau? Sasa hiyo wabibi wanaweza kang'ata midomo, ngoja nituiache. Lakini kutangaza, hebu sema kutangaza.
Kutangaza.
Sisi Wakatoliki mara nyingi tunaishi imani kwa matendo ndani huku, na tunasisitizwa sana imani kwa matendo. Na utaliona kanisa Katoliki liko ulimwenguni kote kwa njia zinazoonekana wazi. Utakuta kuna hospitali ya mission. Hata hapa sinasikia hospitali ya Ikonda ni ya kwetu. Ni ya mission, si ndio?
Ndio. Ndio.
Utasikia tuna hospitali, tuna dispensary, tuna mashule, tuna vyuo vikuu, tuna mabenki, tuna vitu gani.
Na nyingine.
Bwana Bwana libarikiwe.
Amina.
Tukaanza na shule kwanza tupate akili, sio tukabeba vichwa tu ambavyo ni mzigo. Sasa hivi tunaanza kutoka nje kuja kutangaza injili ya Bwana, kwa sababu kama ni maandalizi tumeshafanya ya kutosha, kama ni sakramenti tushakula za kutosha, kama ni kuungama tunaendelea kuungama, kama ni misa zinaendelea.
Amina.
Inabidi twende duniani tupeleke habari njema ili wajue kwamba Yesu ni Bwana, wajue Yesu ni mfalme, wajue Yesu anaokoa, wajue Yesu anaweza, wajue Roho Mtakatifu hana upendeleo.
Amina.
Wanasemaga Wakatoliki hawahubiriki, hapa sijahubiri. Tunahubiriki, sema sisi tunakaaga ndani. Haleluya.
Amen.
Lazima tukubali wenzetu wanaendaga nje, sisi tunabaki ndani. Sasa saa ya kwenda nje, maandalizi tumemaliza, vyuo vikuu tunavyo, benki tunazo, mashule tunayo, hospitali tunazo. Tutakuwa tunafanya maombi, mtu asipopona anadungwa sindano pale.
Ndio.
Tunaendelea na kuhubiri. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya kwa Bwana Kondoo.
Amina.
Tikisa jirani yako, mwambie anza kuhubiri injili wewe. Eti utasikia mtu anajivuna kabisa, sisi ni wa Roma hatuhubiriki. Wewe acha upumbavu. Mwambie wenzako acha upumbavu. Wewe Mroma gani usihubiri?
Babu.
Roma hubiri, hubiri unafanya nini duniani?
Unazurura.
Dawa.
Haleluya. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Tunahubiri.
Na dawa imesema.
Imesema dawa yao. Mnaitaka mmeimisi?
Ndio.
Hakuna shida, na dawa namba 2 nimekuja nayo. Tawasomea baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Milele amina.
Sasa mwaka juzi nafikiri niliwaambia waliokuwepo hii story. Sina uhakika kama nilisema, lakini nakumbuka kama nilisema. Niliwaambia pale Mwanza pale. Si ilikuwa Mwanza wapi, lakini nafikiri Mwanza. Mchungaji mmoja akabishana na Mkatoliki wetu mmoja, akabanwa kwenye kona Mkatoliki. Akamwambia nyinyi Wakatoliki hamna uponyaji. Huyo jamaa wa madhehebu mengine anamwambia Mkatoliki sasa. Anambia nyinyi hamna uponyaji. Huyo akasema kwa nini? Akasema nyinyi hamuombei watu wakapona. Sasa alikuwa ni yule, unajua tunasema mtu ambaye yuko innocent, yani hajui kitu. Yaani vitu vimo ndani ya kanisa lakini hawezi kujenga hoja. Anasema eti Wakatoliki hatuna uponyaji. Sisi tuna sakramenti ya mpako wa wagonjwa, mafuta matakatifu ambayo yanabarikiwa mara moja tu kwa mwaka kwenye Alhamisi Kuu au Jumanne, kutegemea na majukumu ya jimbo mahala, kuelekea Pasaka kwenye lile Juma Kuu. Hayo peke yao, hao wengine wanaiga. Na sala zinazoyabariki maaskofu na mapadri wote wa jimbo ndio wanaombea hayo mafuta pale. Yale ya Krisma tunayopaka kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya daraja na kwa ajili ya wakatekumeni, mafuta matakatifu. Hao wengine wamechukua mafuta ya kupikia wanakuuzia, wakati wewe mwenyewe mengine unakamua nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina, amina.
Sasa jamaa yani akashindwa hata kusema sakramenti ya mpako wa wagonjwa, akashindwa kutetea hiyo hoja. Akasema kwa kweli ulichokisema mimi naona kweli sisi kwetu hatuombeagi watu. Yaani akakubaliana kabisa na yule mlokole. Akasema mimi ninavyoona kwetu kwa kweli haya mambo ya kuombea ombea sisi hatuna sala ya uponyaji. Katoliki bado. Kama Katoliki nafikiri. Sasa lakini kwa sababu ana akili, hebu sema ana akili.
Ana akili.
Ana akili.
Unaona sasa umuhimu wa akili sasa. Jamaa likambana likasema ninyi kweli mnaombea watu. Sawa. Anambia naomba nikuulize. Wewe ukiumwa unatibiwa wapi? Huyo akasema hospitali. Mchungaji wako akiumwa anatibiwa wapi? Sasa kwa sababu ilikuwa Mwanza, nimekumbuka ilikuwa Mwanza, hospitali pale ya Bugando. Ile hospitali ya Bugando ni ya kanisa Katoliki kwa asili. Akasema mchungaji wako anatibiwa wapi? Ambia hospitali. Hospitali gani? Ana daktari wake Bugando. Akasema Bugando unajua ni ya nani? Huyo akasema ni ya Wakatoliki. Akasema sasa akipona kule hapo Wakatoliki tunaponya hatuponyi?
Tunaona.
Alafu jamaa akaenda akaondoka akaenda kwa mke wake, akajua amemmaliza huyo. Hapo alitumia akili. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Milele amina.
Tunashukuru sana madhehebu ya wenzetu, mlikuwa mnaombea uponyaji, ni kweli, Mungu awabariki sana, lakini na sisi tulikuwa na sindano ambayo imeshakufikia.
Ndio.
Wote tulikuwa tunaponya. Wewe unaponya ya kuomba, sisi tunaponya ya sindano na kidonge. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Sasa sisi tunakuja kivingine. Hii tuliyokuwa tumeiairisha na nyewe tunaunganisha kidonge na sindano na maombi, yote tunafanya ndani ya kanisa kwa sababu tunaweza.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Sasa wakati sisi tunaendelea, nyinyi mrudi na nyinyi mkaandae hospitali na mashule, sisi tuendelee kuhubiri nje. Tupeane zamu. Haleluya.
Amina.
Haleluya kwa maana kondoo wa Mungu aliye hai. Lakini kwa ujumla tunashukuru, ilikuwa inafanyika ni kazi nzuri kabisa, hata kama hapa katikati wameibuka wahuni wachache, lakini wapo wahubiri wa madhehebu mengine wamekuwa wanafanya kazi nzuri kabisa. Amina jamani.
Amina.
Sasa na sisi zamu yetu imefika. Roho Mtakatifu anakuja ndani mwetu kwa namna pekee.
Amina.
Tunatangaza habari njema, tutahubiri hapa Makambako, tutahubiri Njombe, tutahubiri kila mahali, hata huko kwenu tunakuja huko.
Amina.
Huko kwa Wapango huko tunakuja huko.
Amina.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Sema twende na kwa wapangwa.
Hata kesho.
Hapo Sumbawanga hapo wanajifanya wana uchawi wa radi hapo. Tutaleta radi ya mbinguni kwa sababu asili ya radi ni ya Yesu. Haitumiki kuua watu, ni kwa ajili ya kuwafanya watu wabadilike, wamjue Mungu wao.
Amina.
Na kwa sababu karama ya kuhubiri ni karama ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hana upendeleo, anaigawa kwa yeyote jinsi apendavyo.
Amina.
Kwa hiyo usimpangie Roho Mtakatifu. Eti nyinyi kwenu hamna Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu uko kwetu. Wewe ni mchawi. Roho Mtakatifu ni Mungu na Mungu yuko kila mahala. Wanaomtaka wanapokea. Neno linasema pale, mtu akiona kiu na aje kwangu afanye nini?
Anywe.
Wamesema nani aje kwake?
Mtu.
Wamesema nani jamani?
Mtu.
Wamesema Mkatoliki?
Hapana.
Wamesema Mlutheri?
Hapana.
Wamesema Mwanglikana?
Hapana.
Wamesema Muislamu?
Hapana.
Wamesema mpagani?
Hapana.
Wamesema nani?
Mtu.
Wamesema mdhambi?
Hapana.
Wamesema mtakatifu?
Hapana.
Wamesema nani?
Mtu.
Wangapi wameenda kwa Roho Mtakatifu? Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Watikise watu wawili, waambie pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Waambie pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu hana upendeleo. Wale wanaochagua kumpokea wanapewa kibali. Hivi hebu nipate watu wachache ambao huku ndani wanasikia kuna moto unawaka, anatamani apewe sasa hivi kipaza sauti akahubiri. Wangapi? Wale wanaojisikia hiyo hamu, yani anasikia hamu. Hebu nione. Nione. Safi. Mungu akubariki sana. Shusha. Kuna wengine anatamani aanze kuimba kama hao wanakwaya, kama watu wa kusifu na kwa. Hebu nione wale wenye karama hiyo. Safi, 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 safi. Hey, watu wa kuimba mbona wamekuwa wengi tena kwa kweli? Jamani. Asipokeeni kwa jina la Yesu.
Amina.
Dawa yao namba 1 ni katekisimu. Dawa yao namba 2 ni kitabu kinaitwa Mtaguso wa Pili wa Vatican. Hiki niliwaambia neno mtaguso linamaanisha mkusanyiko wa maaskofu. Yaani unakuwa ni mkutano mkuu wa maaskofu Katoliki dunia nzima. Wanachagua mojawapo ya nchi au mji, wanafanya mkutano. Sio mikutano inayofanyika mara kwa mara. Inaweza kufanyika baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, baada ya miaka 40, baada kutegemea. Sasa huu mkutano ulifanyika kuanzia mwaka 62 mpaka 67 huko kuelekea huko. Ulifanyika Vatican. Unaitwa mtaguso wa pili kwa sababu mtaguso wa kwanza ulishafanyika huko nyuma. Mtaguso unaitwa wa Yerusalemu. Ukisoma vizuri kabisa kwenye Biblia, mtaguso wa kwanza kabisa upo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati akina Petro wamehubiri Injili na akina Paulo, kumekuwa na mabishano juu ya mafundisho ya Wayahudi ambao pengine waliotahiriwa na ambao hawajatahiriwa kama wanaweza kupokea Roho Mtakatifu. Mjadala wa namna hiyo wa kidini, ikabidi mtaguso wa kwanza ukae, mitume wakae, wajadili juu ya mafundisho, watoke na nyaraka ambayo ni sahihi. Mtaguso wa Jerusalem upo kwenye Matendo ya Mitume pale. Utasoma, utakutana na hizo habari vizuri kabisa. Sasa ulikuwepo na Wavatikani na mitaguso mingine mingi shafanyika. Mtaguso wa Nisea. Nisea ni moja ya mji wa Ufaransa kule ambao ulirekebisha kanuni ya imani tulionayo hii na sadiki ndefu. Wachana na ile ya kanuni ya imani tunayosali kwenye Rozari, ile ndefu iko pale, inaitwa kanuni ya imani ya Nisea. Nisea ni mji katika nchi ya Ufaransa, au Nice au Nice kama unaweka kwa Kiingereza. Ni mji. Sasa Vatican ni mji ambao uko katika Italia, makao makuu ya kanisa Katoliki. Ulifanyika huu mkusanyiko mkubwa wa maaskofu dunia nzima chini ya Baba Mtakatifu aliyekuwepo wakati huo. Sasa basi wao wakatoka na fundisho. Kwa hiyo hiki kitabu ni mkusanyiko wa nyaraka 16. 10 na ngapi?
16.
16. Kwa hiyo wanazungumza juu ya jambo fulani. Sasa mimi nitaongelea nyaraka mbili peke yake. Waraka wa kwanza ni tamko juu ya misioni au utume. Tamko juu ya misioni. Ukurasa wa 332 mpaka 333. Kanisa Katoliki linasemaje juu ya haya mambo ya kuhubiri? Hapa tuseme sasa na wale wa Katoliki wanaosema sisi hatuhubiri, anahubiri faza peke yake. Ya faza ni ya faza na yako ni yako. Kila mtu lazima afanye ya kwake. Faza anaungamisha, faza anafanya kila kitu ambacho mimi nafanya na anafanya vitu ambavyo mimi siruhusiwi kufanya.
Amen.
Faza ananizidi mimi upadre wa daraja.
Yaani vile nilivyo navyo mimi father anavyo. Upadre kwa njia ya ubatizo padre naye anayo na mimi ninayo. Yeye ana upadre kwa njia ya daraja, kwa maana ya kuvaa mavazi, kuadhimisha sakramenti, misa pamoja na kitubio na sakramenti nyingine ambazo mimi siwezi kusikiliza kitubio, siwezi kufanya misa. Hiyo ni ya father. Alafu yeye anaruhusiwa kuhubiri kwenye misa. Mahubiri ya kwenye misa tunayaita homilia. Anaruhusiwa kufanya homily, mimi siruhusiwi. Kitoka nje ya misa mimi naruhusiwa na yeye anaruhusiwa. Ubaya father yeye amependelewa, anaruhusiwa kote kote, mimi naruhusiwa nusu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa wewe hata nusu utumii. Sasa mtu anasema anahubiriki father. Father ya kwake ni ya homilia na misa na kuungamisha na kubatiza na kupaka wagonjwa na vitu gani na mambo kama hayo na mamlaka yale aliyopewa ya kidaraja ambayo mimi sina. Mimi ninayo ya kwangu. Kwa njia ya ubatizo nilifanywa kuwa kuhani, kwa njia ya ubatizo nilifanywa kuwa nabii, kwa njia ya ufalme nilifanywa kuwa mfalme, kwa njia ya ubatizo. Hiyo ndio tunafanya. Kwa njia ya unabii ndio hiyo unaniona niko hapa kwa ofisi ya ubatizo niko hapa. Lakini kwa sakramenti ya kipaimara ninatumwa kwenda kutangaza na kujiimarisha imani. Najiimarisha mwenyewe na kuwaimarisha wengine. Na ndio kazi ninayofanya hapa, natumikia kipaimara changu.
Amina.
Sasa hii ni ya father, hii si yangu na mimi. Jamani, yani kila kitu apewe tu father. Zaka anapewa father, sadaka anapewa father, kuungamisha father, misa father, kuhubiri kwenye misa yeye peke yake. Na hii ya mtaani hii angalau tunashirikiana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Tikise mwenzako ambie tushirikiane ya mtaani, mwambie hii ya kwenye misa tutamwachia father.
Shirikiana mtaani.
Sasa ukurasa huo wa 332 mpaka 333, decree juu ya misioni ni waraka kwa Kigiriki, kwa Kilatini unaitwa Ad Gentes Divinitus. Kwenye hiyo nyaraka hiyo ambayo kwa Kiswahili inaitwa decree juu ya utume wa misioni, Ad Gentes Divinitus, decree juu ya misioni, inazungumza utume wa Roho Mtakatifu namba 1095, 1095. Wale wanaoandika andika zile namba parallel 1095, 1095, 1095. Inasema hivi, msikilize kanisa lenyewe linasema, maaskofu wa dunia nzima wanatoa tamko, wanasema hivi, anaongelea juu ya utume wa Roho Mtakatifu. Hebu mkutano mzima sema utume wa Roho Mtakatifu.
Utume wa Roho Mtakatifu.
Hapa nataka wasikilize Wakatoliki na wasoko Wakatoliki wanaosema sisi hatuhubiri Injili. Sisi tunahubiri, sema tuna staili yetu tu ambayo haieleweki huko mtaani. Tutaendelea kuwaelewesha taratibu. 1095, utume wa Roho Mtakatifu. Anasema hivi, ili kutekeleza hayo yote Kristo alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba ili atimize kwa ndani kazi yake ya wokovu na alisisimue kanisa lijieneze. Hebu sema kusisimua.
Kusisimua.
Na hiyo ndio kazi ya charismatic. Charismatic haibadilishi chochote, inasisimua. Yule jongoo aliyokuwa amesinzia kwenye moyo akunjuke, aanze safari. Bila shaka Roho Mtakatifu alitenda kazi ulimwenguni hata kabla ya Kristo kutukuzwa. Walakini katika siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi ili kukaa nao milele. Ikaonekana wazi kanisa mbele ya umati wa watu, uenezaji wa Injili kati ya mataifa yote ukaanza kwa njia ya mahubiri. Hebu sema kwa njia ya mahubiri.
Njia ya mahubiri.
Hapo anasema hatima katika siku ile ilitabiriwa kuunganika kwa mataifa yote katika Ukatoliki wa imani kwa njia ya kanisa la Agano Jipya, kanisa ambalo hunena kwa lugha zote. Hebu sema lugha zote.
Lugha zote.
Mwenyekiti wa parokia hapa ameongea mambo mazuri, Moyo wa Yesu, Karismatiki, Fatima, Legio Maria, nini, kote huko kwaya, kote huko lugha zote, yote inakubalika, na ambalo huelewa na kujumuisha lugha zote katika upendo na hivyo kushinda mtawanyo wa Babeli. Maana siku hiyo ya Pentekoste yalianzishwa matendo ya mitume, kama vile kwa uwezo wa Roho Mtakatifu juu ya Bikira Maria Kristo alivyojimwilisha, na tena kwa kushuka kwake Roho Mtakatifu juu yake Kristo alipokuwa akisali, ameongozwa kutimiza utume wake.
Na Bwana Yesu mwenyewe kabla ya kutoa uhai wake kwa hiari kwa ajili ya ulimwengu aliratibisha huduma ya kitume na alitoa ahadi ya kwamba atamtuma Roho Mtakatifu ili wote wawili wafanye kazi pamoja daima na popote na kutimiza pendo la wokovu. Roho Mtakatifu katika nyakati zote hulifanya kanisa kuwa moja katika ushirika na huduma na kulifadhili vipawa mbalimbali vya kihairakia na vya kikarama. Hebu sema kihairakia.
Kihaya.
Hairakia maana yake ni mamlaka ya kanisa ile ya kikuhani ambayo nimewambia mimi sina. Alafu vya karama ni mimi sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi naweza nikawa na karama ya kukemea mapepo. Father japokuwa akawa na mamlaka ya kukemea pepo na asikemee, ila mimi nikakemea. Halo?
Hello.
Yeye anayo mamlaka lakini hafanyi. Mimi sina mamlaka ila nina karama nafanya. Tatizo liko wapi?
Alipo.
Mtaguso ndo nasema. Anasema, narudia mstari, kanisa kuwa moja katika ushirika na huduma na kulifadhili vipawa mbalimbali. Hebu sema vipawa mbalimbali.
Vipawa mbalimbali
Anasema vya kihierarkia, maana yake askofu hapa na mapadre, na vya kikarama. Mimi na wewe tunaingia hapa hii ya pili. Mwambie mwenzako vya kikarama.
vya kikarama.
Kanisa Katoliki hilo linaongea. Anasema tena huzitilia uhai taasisi za kikanisa akiwa ni mtima wake na akimimina katika nyoyo za waamini roho ya kimisioni. Hebu sema roho ya kimisioni.
Roho ya kimisioni
Maana yake ndani mwako roho huyo yumo, ambayo Yesu mwenyewe alisukumwa nayo. Na huyu roho pengine hutangulia wazi wazi utendaji wa kimisioni, kama vile kwa namna mbalimbali huandamana nao na kuongoza bila kukoma. Hebu sema bila kukoma.
bila kukoma.
Roho Mtakatifu hajanyamaza. Haleluya! Na kama hajanyamaza, na mimi sitanyamaza.
Amina. Amina.
Sisi tutanyamaza mpaka tutakapokufa pale. Ngoja twende 11:11 mpaka 11:12. Hiyo inazungumza ushuhuda wa Kristo. Sema ushuhuda wa Kristo.
Ushuhuda wa Kristo.
Nataka niwape ushahidi wa Kikristo kwa sababu ya kwenye Biblia mengi, enendeni ulimwenguni mnayafahamu na mmeshayakariri. Mimi natoa msimamo wa Kanisa Katoliki kuhusu kushuhudia Injili. Ushuhuda wa Kristo 1111 mpaka 1112, ukurasa wa 341 mpaka 342. Inasema hivi: kanisa hupaswa kuwepo katika makundi hayo ya watu kwa njia ya wanawe waishio kati yao ama wanaotumwa kwao. Maana Wakristo wote popote waishipo wanapaswa kuonyesha kwa mfano wa maisha na kwa ushuhuda wa neno ule utu mpya ambao wameuvaa katika ubatizo na ule uwezo wa Roho Mtakatifu hapa kwenye mkutano, ambaye katika kipaimara wameimarishwa kwake, na hivyo watu wengine waonapo matendo yao mema wamtukuze Baba na watambue kwa kikamilifu zaidi maana halisi ya maisha ya kibinadamu na ya kifungo cha ushirikiano kati ya wanadamu wote. Ili kutoa ushuhuda wa Kristo uletao matunda, wana wa kanisa wahusiane na watu wote kwa heshima na upendo, na wajitambue kuwa viungo vya jamii ile ambamo wanaishi, na kwa njia za shughuli na mambo ya maisha ya kibinadamu washiriki katika maisha ya kiutamaduni na ya kijamii. Tena wazijue vizuri mila zao za kitaifa na za kidini, wazipekuepekue ili kuzigundua kwa furaha na heshima zile mbegu za neno la Mungu zilizofichama ndani yake. Inawapasa pia kutazama kwa makini mabadiliko makubwa yanayotukia kati ya mataifa, na wafanye bidii ili wanadamu ambao siku hizi mara nyingi wanashikwa mno na mambo ya kisayansi na ya kiteknolojia ya ulimwengu wa leo wasiwekwe mbali na mambo ya kimungu, bali waamshwe kwa hamu motomoto ya ukweli na ya upendo uliofunuliwa na Mungu. Kama vile Kristo alivyochunguza mioyo ya watu akawaongoza mpaka nuru ya kimungu kwa njia ya mazungumzo ya kibinadamu kweli kweli, vivyo hivyo wafuasi wake hali wamejazwa ndani yake na Roho wa Kristo lazima wafahamu watu ambao wanaishi kati yao na kuwa na uhusiano nao, ili kwa njia ya dialogia ya kweli na yenye subira wapate kujua utajiri gani Mungu mkarimu aliwajalia mataifa. Wakati huo huo, inawapasa waamini kujaribu kuumulika utajiri huo kwa nuru ya kiinjili na pia Kuokoa na kurejesha kwa utawala wa Mungu Mwokozi. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hilo kanisa Katoliki linasema. Na wacha nisome document nimalize. Kuhubiriwa kwa Injili na kukusanyika kwa taifa la Mungu. Kipengele kinachohusu uenezaji wa Injili na toba. Hebu sema uenezaji wa Injili na toba.
Uenezaji wa Injili na
Uenezaji wa Injili na toba.
Namba 1117, andika 11 17 11 18.
toba.
11 17 mpaka 11 18. Hiyo inazungumza habari ya uenezaji wa Injili na toba. Uenezaji wa Injili na nini? Na toba. Sasa viongozi wa parokia tapokuja na mipango ya kuhubiri Injili, msiseme sio ya kwetu, ni yetu, ila wewe ndio yanakuwa sio ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba niwasomee hapa. Inazungumza habari uenezaji wa Injili na toba. Kichwa cha habari kinasema kuhubiriwa kwa Injili na kukusanyika kwa taifa la Mungu. 11:17 anasema hivi: popote pale Mungu anapofungua mlango kwa neno ili kutangaza fumbo la Kristo, papo hapo anapaswa kuhubiriwa. Hebu sema kuhubiriwa.
Kuhubiriwa.
Au sio tu kuhubiriwa. Kanisa linasema hivi, anapaswa kuhubiriwa kwa ujasiri na ushujaa mbele ya watu wote. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Kwa nini wamesema kwa ujasiri na kwa ushujaa? Wapi? Kifichoni?
Mbele za watu.
Jamani, mratibu, kifichoni? Ndani tu ya uwanja wa Amani peke yake?
Hapana.
Mbele za watu. Anasema hivi, Mungu aliye hai na yule aliyemtuma kwa ajili ya wokovu wote, yaani Yesu Kristo, nalo lafanyika ili wasio wa Kristo ambao mioyo yao itafunguliwa na Roho Mtakatifu wapate kuamini na hivyo wamuongokee kwa hiari Bwana na waambatane naye kwa unyofu, ambaye kwa vile ni njia na kweli na uzima hushibisha taraja zote za rohoni, naam huzipita upeo. Bila shaka uongofu huo ndio chanzo tu. Hata hivyo hutosha kwa kufanya mwanadamu atambue kwamba kwa kunyakuliwa kutoka kwenye dhambi anaingizwa katika fumbo la upendo wa Mungu ambamo humwalika kufunga uhusiano naye katika Kristo. Kwa maana kutokana na neema ya Mungu kila muongofu mpya hufunga safari ya kiroho. Mratibu hapa amesema viongozi wa vikundi vya sala muwafundishe hao wanaotoa maisha kwa Yesu. Mtaguso unaagiza. Anasema kila muongofu mpya. Kwa hiyo masomo ya maisha ya kiroho sio utaratibu wa kikarismatiki, ni wa kikanisa. Wakatekumeni wale wanaojifunza kuingia kwenye dini wanafundishwa. Wale ambao tayari wameshaingia kwenye dini lakini wakarudi nyuma, wanaotoa upya maisha kwa Yesu ambao ni wewe, lazima ukae kwenye hili darasa. Ni agizo la kanisa. Anasema kwa maana kutokana na neema ya Mungu kila muongofu mpya hufunga safari ya kiroho, na papo hapo kwa kushiriki tayari kwa imani fumbo la kifo na ufufuko hugeuka kutoka utu wa zamani. Mkutano mzima sema utu wa zamani.
Utu wa zamani.
Anasema katika utu mpya unaopata ukamilifu wake katika Kristo. Geuko hilo linalosababisha mabadiliko ya fikra na ya mwenendo zaidi na zaidi halina budi kujidhihirisha katika matokeo ya kijamii na kuendelea hatua kwa hatua katika kipindi cha ukatekumeni, yani katika kipindi cha mafundisho ya dini au makuzi ya kiroho. Na kwa vile Bwana tunayemwamini ni ishara itakayonenewa, mara nyingi inatokea kwamba aliyeongoka hupatwa na taabu na utengano. Niliwafundisha vita ya kiroho. Kuna watu mkitoka hapa mtaenda kutengwa, lakini vumilia. Kanisa linasema hivi, na lakini pia na furaha ambazo Mungu hutolea bila kipimo. Kanisa linakataza vikali mtu yeyote. Hii hata nikiacha 119. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anatutuma kwenda kuhubiri, na kanisa linasema twende tukahubiri Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ngoja nisome nyaraka ya mwisho. Najua nimewachosha kusoma, nyinyi mnapendaga tu kuhubiriwa, lakini msikilize ushahidi wa kikanisa. Misingi ya utume wa walei. Kwanza nisome namba 913. Hii ni nyaraka nyingine. Hii ya kwanza ilikuwa ya decree ya umisioni. Sasa ya pili ni decree juu ya utume wa walei.
Hebu sema utume wa walei. Kwa wale Wakristo wa madhehebu mengine ambao hawajui walei, walei ni sisi Wakristo ambao sio mapadre. Tumo ndani ya kanisa ndio tunaitwa walei, jina la zamani. Sisi tunaitwa waamini. Waamini wasio na daraja ndio wanaoitwa walei. Yaani ambao sio mapadre, sio maaskofu, sio mashemasi. Sasa kuna waraka unatuhusu sisi. Hii ndio kiboko yao. Sema kiboko yao.
Kiboko yao.
913, andika pale. 913 ukurasa wa 282. 913 decree juu ya utume wa walei. 913. Anasema hivi, nyakati zetu pia zinadai bidii zisizopungua kutoka kwa walei. Bidii zisizofanya nini wamesema?
Zisizopungua.
Jamani mnasikiliza, bidii zinazofanya nini?
Zisizopungua.
Zisizopungua. Kwa mkiona wakati